Sijui ujiuzulu.
I stopped watching news because of these very depressing items.
Wewe Martha Koome ni mtoto wetu hapa katika Mlima Kenya.
Kama MP walikataa kusaidia Gachagua, senator wamekataa kusaidia Gachagua. Sasa court sisi wenyewe usaidieni Gachagua.
I have always been thinking that this government is a government of God.
Mimi ni mtu nimeenda Sunday school.
You know, some of them now lie like a career. You know, it's like that's what they went to school to be trained.
Masikio ya ndofu.
They lie about anything. They can't tell you anything. Probably the only truth about them is their name.
Sasa mtakuwa na international stadium hapa.
All I can say is fix it, Jesus.
Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa.
It's about to go down.
Anajaribu kumwambia sijui ujiuzulu, sijui ufanye namna gani, kwa sababu iko matatizo mingi kwa serikali. Nimepatiwa mawaidha, hata watu ambao sio marafiki zangu pia wananisaidia na mawaidha.
Jesus is Lord.
I want to appeal to the Chief Justice, Lady Justice Martha Koome. Wewe Martha Koome ni mtoto wetu hapa katika Mlima Kenya.
Hiyo iko koti ile inaitwa
You will move out of this house.
I stopped watching news because of these very depressing items that keep flashing to our faces to remind us how unequal and how unjust we are in a society.
Hai, naona Gachagua ni mgonjwa, Gachagua ni mgonjwa. Mimi sijui Gachagua ni mgonjwa. Tunaangalia Gachagua sijui ni stress gani.
I don't understand. But as I say, I want the people of Kenya to know that as I go home today, I have no security. And it's good that they know. And if anything happens to me or my family, President William Ruto must be held to account. We've made many mistakes in life. And we keep on learning. I trusted President William Ruto. The people of the region where I come from, the Mount Kenya region, trusted him. In fact, as we were preparing to go to office, nobody else trusted him. Musalia Mudavadi demanded that they must sign an MOU with him, which they did. Moses Wetangula demanded that they must sign an MOU with him, which they did. Amason Kingi demanded the same. Alfred Mutua, everybody else. I'm the only man who trusted him. Verbally, because we are Christians. We used to go to church together. And as a Christian, I believed a fellow Christian that he would never betray me or my people.
Tujui vile tutaanza jameni. Koti tafadhali saidia Gachagua. Kama MP walikataa kusaidia Gachagua, senator wamekataa kusaidia Gachagua. Sasa court sisi wenyewe usaidieni Gachagua. Juu saa hii naona kama Gachagua ako na stress.
Isn't it? So we must move together. We must empower each other. We must look at where the challenges are, and we must address those challenges and look for solutions.
Gachagua ako na stress jameni. Angalieni vile tunaweza kusaidia Gachagua. Kindiki, sisi tutaki we ukae hapo. Na we mwenyewe hata we ile kukua bati we utakuwa hakuna kitu utatuambia.
Hawahi kusikia mimi nikiwajibu. Mimi nasema Mungu atalipisha tu, hakuna shida. Wanatukana mpaka wanatutukana mamangu wa miaka zaidi ya karibu na matire nadho ni eh? Alright? Lakini mimi nimesema hiyo ni ya Mungu, ile yetu imebaki ni tufanye kazi.
Mimi nilisema mambo ya Uhuru Kenyatta, niliomba msamaha. Nikasema ya kwamba tulipotoshwa tukafikiria Uhuru ndio shida yetu, na tukampiga sana na tukamuingilia na tukamuumiza. Kukakaa baadaye tulikuwa tumeambiwa, tulikuwa tumeamini shida ya Uhuru Kenyatta ni kutuletea Raila Odinga, na kwa hivyo tukachukia Uhuru Kenyatta. Siku mkubwa wangu alishikana na Raila, nikajiuliza, Kama sisi tulichukia Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kushikana na Raila na tukasema tunataka William Ruto, hatutaki Raila Odinga. President William Ruto ameshikana na Raila, iko haja gani ya kuchukia Uhuru Kenyatta tena?
Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua.
Sisi tukaona tulikosea Uhuru Kenyatta, na sisi kama Wakristo tukakiri makosa yetu na tukaomba msamaha, kwa sababu mtu mzima akikiri makosa yake na kuomba msamaha huwezi kumsukuma beyond there, because tulisema hapa tulikosea na kwa sababu ni vile tulikuwa tumeona, tulikuwa tunafikiria Raila ndio adui wetu, na tukaona Uhuru atatuletea Raila. Sasa tukachukia Uhuru, tukasema sisi hatutaki Raila, tunataka Ruto. Saa ile President Ruto amesema Raila ako sawa na Uhuru alikuwa amesema ako sawa, tukaona tulichukia Uhuru bure, na ndio mimi mwenyewe nikasema kwa niaba ya jamii, kwa sababu ni sisi sote tulimpiga, sio mimi peke yangu, kila mtu. Tukasema kwa niaba ya jamii tumeomba msamaha na kusema kufanya makosa sio mbaya, mbaya ni kufanya nini?
Wengine wanaona tukiwa tunatii Ruto, wakubwa wetu wa chama wanafikiria sisi ni kumbavu.
Kindiki, sisi tutaki we ukae hapo. Na we mwenyewe hata we ile kukua bati we utakuwa hakuna kitu utatuambia.
And I'm working very hard to make sure that in every county we have court annex mediation. In every court station we have a court annex mediation. We have alternative justice ukumbi, that's what we call them, so that people can be able to sit on a round table by the fire the way we used to do before, and they find out the root cause of the problem and they try to address the problem. Because we want justice to be a lived experience, not an abstract one which you chase in the courts for years on end.
Sijui ujiuzulu.
I stopped watching news because of these very depressing items.
Wewe Martha Koome ni mtoto wetu hapa katika Mlima Kenya.
Kama MP walikataa kusaidia Gachagua, senator wamekataa kusaidia Gachagua. Sasa court sisi wenyewe usaidieni Gachagua.
I have always been thinking that this government is a government of God.
Mimi ni mtu nimeenda Sunday school.
You know, some of them now lie like a career. You know, it's like that's what they went to school to be trained.
Masikio ya ndofu.
They lie about anything. They can't tell you anything. Probably the only truth about them is their name.
Sasa mtakuwa na international stadium hapa.
All I can say is fix it, Jesus.
Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa.